Mtazamaji wa Global TV popote pale unapoitazama katika kona ya dunia, ni kutokea nchini Tanzania na kipindi online ni kipindi cha magazeti. Anayekuletea habari zote naitwa Kelvin Shayo. Karibu tu pamoja siku ya leo nzuri kabisa, tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2016. Mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi, In God We Trust. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika matumizi mabaya ya msamaha wa kodi, Maaskofu 9, mashehe 5 mikononi mwa Takukuru. Usikose habari hii mtazamaji kiundani zaidi, kukiwa kuna habari picha ya magari ya kifahari, kukiwa kuna habari picha ya helikopta pamoja na vitu vingine vingi katika ukurasa wa mbele. Kuipata habari hii kiundani zaidi mtazamaji, jitafutie na ujisomee nakala ya gazeti lako pendwa la Uwazi la siku ya leo tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2016. Lakini kwa mwendelezo wa habari hii mtazamaji, gazeti hili limeandika makosa yao. Kosa la kwanza ni mabasi ya makanisa yapelekwa shuleni kwao. Usikose habari hii ujue ni katika wapi na imekuwaje mabasi ya makanisa yakapelekwa katika shule zao. Lakini kosa la pili ni helikopta kusajili kwa majina yao binafsi. Kosa la tatu mtazamaji wangu ni viwanja vya kanisa wamejenga mahekalo ya familia. Usikose habari hii kiundani zaidi. Na kosa la nne ni taasisi za dini zaingiza magari binafsi. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, ukurasa wa mbele habari nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika soma simulizi ya denti chuo kikuu kupooza. Ukurasa wa 7 utaikuta habari hii mtazamaji. Lakini pia nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika IGP Mangu wanaochafua ni hawa hapa. IGP Mangu wanaokuchafua ni hawa hapa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 mtazamaji, usikose kwa kujitafutia na kujisomea nakala yako gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika undani wa serikali, undani wa afisa wa serikali kuchinjwa kikatili. Habari hii ni ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Mtazamaji, usikose kujitafutia na kujisomea nakala yako ujue ilikuwaje, kuna undani gani. Na kama kawaida ya gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi, gazeti la kufichua maovu, limekuletea habari hii kiundani kabisa zikiwa zimefanyiwa utafiti. Lakini pia gazeti hili katika mwendelezo wa habari hii, gazeti hili limeandika majirani wasimulia maisha yake siku moja kabla ya kifo, washangazwa na mtuhumiwa. Na baada ya kusema haya, habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika bibi wa marehemu mtoto afia choo cha kanisani. Usikose habari hii, bibi wa marehemu asema mtoto afia choo cha kanisani. Je, ilikuwaje na mpaka mwili wa marehemu kaja kupatikana? Na habari nyingine kama hizo mtazamaji, jitafutie na ujisomee nakala yako ya gazeti lako pendwa la Uwazi la siku ya leo. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika baada ya mateso na ukatili mtoto apata hifadhi serikalini. Usikose habari hii ujue ni mateso yapi na ukatili gani aliyofanyiwa, lakini pia hifadhi aliyopata serikalini pengine ni ya muda gani na ni kipi ambacho kinaendelea, ili tuweze kujifunza na tujue mambo mengi kuhusiana na mateso hayo pamoja na vingine vingi. Lakini baada ya hapo mtazamaji, nikwambia asante sana kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yako pendwa. Gazeti nilokuwa nalo habari zote zilizoandikwa nimezimaliza, na kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania na unahitaji kuzipata habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, ni rahisi, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Aliyekuwa akikuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo. Karibu uendelee kuwa pamoja na mimi kwa vipindi vingine vyote vinavyokuja. Usipitwe na ambavyo vimewahi kutangulia. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii kama ulikuwa bado haujasubscribe. Zaidi ni kutakia wakati mwema, endelea kufuatilia na kuenjoy vitu vingi zaidi kutoka Global TV Online. Uwe wa kidigitali zaidi kwenye familia ya wanadigitali. Bye bye.